I wish nilikuwa hizo siku. Tungepiga wakina Maina watoke mbali tuchukue huyu. Lakini bahati mbaya hatukuwa tumezaliwa. Bas, party leader, asante sana. Mama amesema jambo moja nakumbuka, ningependa kutangaza kwamba ile siku ya uchaguzi wa UDA ni party leader wetu huyu alipeana mwelekeo, akasema kwamba watu wa OL-KALOU wasijitokeze kupiga kura kwa chama ambayo sio yao. Na mimi nashukuru hao watu wa OL-KALOU wanamsikia sana party leader wetu. Vile alisema hivyo, hakuna mtu alijitokeza. Mliona mshindi wa UDA alipata 1167 votes only. Yaani hata hakufikia number 6 wetu. Yule number 5 wetu alipata kura mingi kuliko kura zote za aspirants wa UDA. Walikuwa wamejiandikisha wengi kwa sababu walijua Kasongo ni mtu wa kukamuliwa. Kasongo ni mtu wa kunyonywa. Sasa walijiandikisha wakijua wakienda kupiga picha State House watapewa milioni 5 5. So hata hao ambao walisimama hawakukuwa wana UDA, walikuwa tu mahasla wa Nyandarua huko wanatafuta kitu ya kukula. Tungependa kuwakaribisha sasa warudi nyumbani. Kasongo akipatikana na nyonywa. Bas, party leader, vile vile hao watu wa Nyandarua ni watu wazuri kwa sababu walikusikia na walikuonyesha heshima mingi na taadhima wakati kulikuwa na ile matanga ya the late MP. Walikuwa wamekupangia vibaya, lakini kwa sababu wewe ulikuwa dio ukapanga kualiko. Na vile ulifika pale, wananchi wa Nyandarua walikuonyesha mapenzi. Na kama mimi ningekuwa William Ruto hiyo siku ningesoma rada, ningesikia ground haraka, hata hii mambo ya by election singeweka mtu. Kwa sababu William Ruto unaenda kuaibishwa ile aibu hujaiona tangu uzaliwe. Mimi nimesikia ati wanapanga strategy ya kukuja kulaunch na kurelaunch projects kama ishara ya kuwaomba mupigie kura UDA. Watu wa Nyandarua, ningependa musome historia. Mzee Daniel Moi alikuja kule Kipipiri akaeka vigingi vya stima mpaka kwa kila nyumba. Hata kama uko na nyumba ya nyasi, nyumba ya mbao, wanaweka ndani, wanaweka hapo mti ya stima. Wakati kura ilipigwa na KANU haikushinda, kesho yake mzee Moi akakuja akachukua vigingi zake akapeleka Baringo. So vile vile tu pia hizi matinga ambazo mtaletewa during campaign na kulaunch, we have a reincarnation of Mzee Moi called William Ruto. Atakuja ata launch mabarabara, na jamaa ame launch mabarabara mingi za uongo mpaka akiona watu anadhania ni barabara. Ana barabara oye! Kumbe ni sasa kwa heshima ya William Ruto, sababu Methu alisema tunamheshimu, lakini kwa sababu tunamheshimu na tungependa kumtambua hapa, nikisema barabara oye, mnasema oye. Barabara oye! Barabara oye! Bas, William Ruto. Tungependa kuwaomba msidanganywe na hizo projects. Akikuja kulaunch project yoyote, mnamuuliza pesa ngapi umeweka katika budget. Sababu budget ya sasa hivi hata haitoshi kulipa madeni ambayo anayo. Kule Kakamega party leader, zile projects zote alilaunch, ile barabara ya kutoka Shinyalu kwenda Chepsonoi, ya kutoka airport kwenda Shinyalu, ya C41, ile ya Khwisero, zote sasa hivi.